Rushwa ya ngono ni tatizo linalosumbua jamii. Ni tatizo linalosumbua jamii. Watu maofisini hawafanyi kazi, kisa rushwa ya ngono imetamalaki. Watu wanamaliza wakiwa na vyeti feki. Mimi naviita vyeti feki kwa sababu grade iliyoandikwa kwenye cheti haiendani na ulichonacho kichwani. Hebu angalia kina Mama Mongera hao waliosoma kwenye dunia iliyo huru bila rushwa za namna ile. Huo ni kwamba tunajivunia nao. Jana leo kwanza nilivyomuona nikasema nitapiga naye picha. Mshanielewa? Yaani unaona kabisa she's upright, amekuwa ni mfano kwenye jamii. Wakina mama mnajivunia kuwa naye. Hata akilala anaota ndoto nzuri nzuri tu, usumbufu. Lakini kuna jamii ya sasa rushwa ya ngono imekuwa ni tatizo. Hebu jaribu kuimagine mwanafunzi aliyehitimu chuo kikuu daktari kwa rushwa ya ngono. Si ndio wale wanaoacha visu kwenye matumbo? Yaani yeye akifika pale afanye operation anachinja. Mshanielewa? Kwa hiyo ni mbaya sana, labda sijui wengine wanaichukuliaje, lakini ni jambo baya sana. Malalamiko mengi kutoka kwa wananchi, tumepitia mitandao ya kijamii yanatufikia, kuja TAKUKURU tunayapata, na ukosefu wa utafiti uliokuwa umefanyika kubainisha chanzo cha tatizo. Ndio maana huu utafiti wa TAKUKURU kitaalamu tunasema ni baseline survey, kwamba at least umeweka msingi, tafiti zingine zitaanzia hapa kuendelea. Hazikuwepo tafiti nyingi zilizofanyika kuhusiana na rushwa ya ngono. Lengo kuu la utafiti wetu ilikuwa ni upatikanaji wa taarifa za kisayansi zitakazosaidia kukabiliana na vitendo vya rushwa ya ngono katika taasisi za elimu ya juu.
Kwa hiyo mfumo wa kwanza unaanzia pale tunavyokuza watoto, tunavyozikubali, tunavyomwozesha mtoto na nia gani, mpaka tunavyokuja ofisini. Maofisini wanafanya kitu tunaita kwa Kiingereza institutionalization ya vitu ambavyo tumeviweka katika maisha yetu. Sasa nafikiri tumeambiwa hapa kwamba rushwa ya ngono hatuwezi kuipigania katika ngazi moja, lakini kila ngazi na umuhimu wake. Kila ngazi kwangu mimi na sisi wote kama wenzetu tunaotoka kwenye huu mtandao tunaiona ina umuhimu wake. Lakini nilichotaka kuongelea kidogo katika hii mifumo kandamizi, kwa kuwa mengi yameshaongelewa sitayarudia, ni hili swala la rushwa ngono ni swala la siri, swala la rushwa ngono ni swala la mtu kuvaa nguo fupi, swala la rushwa ngono ni swala la mtu ambayo tunafahamu inaendelea. Wengine tunapigana kwamba rushwa ngono si lazima iwe hivi, lakini ilipo katika jamii yetu, katika mifumo mingine ya kuona. Na kwamba kikubwa ninachotaka kutoa ni swala la kulaumiwa unapojaribu kuvunja sauti.
Hakika kama uko vyuoni ndio hali halisi ilivyo. Kwa maana nyingine, sote tulioko hapa bado tuna jukumu kubwa kabisa kuzidi kupiga kelele ili watoto wetu, dada zetu, wadogo zetu na binti zetu waweze kuvunja ukimya na kutoa taarifa TAKUKURU. Na labda niombe pia kutoa ufafanuzi kidogo kwa dada aliyekuwa anaongea hapa baada ya shughuli nzima, alitoa story kidogo kuhusiana na mtu aliyekuwa ameomba rushwa ya ngono na mchungaji. Nitaomba Lekayo wakati ana present hapa taarifa ya utafiti, Mr. Lekayo, nitaomba pia utolee ufafanuzi kisheria kuhusiana na ile story aliyoitoa hapa. Na ningependa tujue ya kwamba sisi huku kama raia wa kawaida inaweza ikawa ni ngumu sana kufanya mtego wowote wa rushwa, especially tunapoongelea rushwa ya ngono, kwa sababu kufanya mtego ni jambo moja, lakini tunapofika mahakamani ni jambo jingine. Mahakama inakutaka, of course inatutaka sisi sasa kutokana na sheria ya kuzuia na rushwa, sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria namba 11 ya mwaka 2007 inatutaka sisi kama taasisi to prove beyond reasonable doubt, yani tuthibitishe bila kuacha shaka kwamba yule mtu aliomba nini? Aliomba rushwa ya ngono. Kwa maana nyingine ni lazima ushahidi ukusanywe kwa kutokana na utaratibu wa kisheria, kutokana na matakwa ya kisheria. Sasa tukienda kukamata sisi wenyewe bila kujua matakwa ya kisheria, hiyo kesi haiwezi kufika mahali popote.
Nitaomba mwanasheria atutolee ufafanuzi mzuri zaidi kuhusiana na hilo. Zaidi ya yote pia niwashukuru wote ambao mmefika hapa, wanamtandao wa kupambana na rushwa ya ngono. Tunawashukuru sana, tumekuwa pamoja mara kwa mara katika kuwasaidia watu kuelewa dhana nzima ya rushwa ya ngono, lakini kuendeleza mapambano dhidi ya rushwa ya ngono. Sisi TAKUKURU tuna kauli mbiu inayosema jukumu la kupambana na rushwa ni langu. Lakini nafurahi na leo hapa tunasema nini? Inaanza na mimi. Mabadiliko yanaanza na mimi. Kwa hivi vitu viwili vikikutana, jukumu ni lako, lakini ukumbuke kwamba mabadiliko pia yanapaswa kuanza na nani? Na wewe, inapaswa kuanza na mimi. Kwa hiyo naamini kuanzia tulipoanza kampeni hii, hapa tulipo na huko tunakoenda, tutaenda vizuri sana, na ninaamini kutokana na matokeo ya utafiti huu tutayabeba, tutaenda nayo, tutayatangaza na tutaweza kuwasaidia mabinti zetu huko waliko, dada zetu, wadogo zetu waweze kukabiliana na tatizo.